Tendo hili la kuzindua mnara huo wa kengele katika usharika wetu wa Mtae, mtaa wa Mambo, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Tuimbe fungu moja, wimbo 59, kazi ni yako Bwanangu tunayoifanya. Wapendwa katika Bwana, Bwana wetu anatuambia kwa kinywa cha mtume wake Paulo na katika Wakolosai kwamba kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina lake Bwana Yesu, ndiye mtakayemshika mkimshukuru Mungu Baba katika yeye. Yote yanatakaswa kwa sala na kwa neno la Mungu. Na tena tunafahamu chochote Bwana alichokibariki kimebarikiwa milele. Amen. Amen. Sasa tusikilize neno la Mungu kama litakavyosomwa na wachungaji. Karibu.
Maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi. Nafsi yangu imezionea shauku nyua za Bwana, naam, na kuzikondea. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai. Shomoro naye ameona nyumba, na mbayuwayu amejipatia kioto, alipoweka makinda yake. Kwenye madhabahu zako, e Bwana wa majeshi, mfalme wangu na Mungu wangu, heri wakaao nyumbani mwako, wanakuhimidi daima. Amini.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Amen. Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Amini.
Amen.
Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Amin.
Amen. Basi Bwana atubariki na kutujalia neema yake, tuyazingatie maneno hayo maishani mwetu. Amen. Amen. Kwa mamlaka ya neno la Mungu, sasa tunazindua mnara huu wa kengele katika usharika huu wa Mtae, mtaa wa Mambo, leo hii tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka 2022, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Basi tutulie na kuomba. Karibu Baba Dini kwa maombi.
Mwenyezi Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya kazi ambazo watoto wako usharika huu wa Mtae, mtaa wa Mambo wameifanya kwa ajili ya kujenga mnara huu. Tunaomba baraka zako ziendane nao, ukiwabariki kwa wingi, wakiendelee kuchota neema na baraka zitokazo kwako. Mnara huu ukiendelee kuwa ni ishara ya wito wa kuwaita watu wako kuja kulisikia neno lako la uzima. Lakini mnara huu ukiendelee kuwa ni wito hata wa kuita walioko dhambini waje watubu na kutengeneza maisha yao. Lakini hata watu ambao haifahamu kweli yao, kwa njia mnara huu utakapoisikia wakatoe maisha na kuzipokea baraka zako. Naomba ukazidi kuwabariki kwa wingi watoto wako wanapodumu mahali hapa, jina lako likiendelee kutukuzwa na mahali hapo ukiendelee kupata utukufu na sifa. Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama inavyotimizwa mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitie majaribuni, bali utuokoe na mwovu. Kwani wako ni ufalme na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Sasa tutafanya tendo lile la kugonga kengele na baadaye tutatoa sadaka yetu ya kumshukuru Mungu mahali hapa, tukiimba wito waja kwa nchi zote tunapofika kwenye eneo la kengele yenyewe. Tarumbeta, mtuongoze. Wito waja kwa nchi zote, wapi washindi wa Yesu
Watakao
Bwana asifiwe. Basi kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, sasa tunaigonga kengele hii katika usharika huu katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana asifiwe sana. Pongeza wenzetu wa usharika huu, mchungaji kiongozi, wainjilisti na washarika wote kwa kengele hii. Sasa iwe ni kengele yetu, najua inaenda mbali hapa, inaenda mbali mpaka huko ikagonge katika mioyo ya watu ili waje wasikie ujumbe wa neno la Mungu.
Amina.
Barikiwe sana.
Amina.